Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli huu ni msiba mkubwa sana katika Mombasa County. Jomvu, mtaa wa Waswahili, nyumba ilichomeka, badala ya kupigiwa simu fire hawana maji, nyumba ikachomeka kabisa. Na ili tatizo waziri ambao yuko ni Dan Manyala hajatathmini tatizo, vipi atalitatua hili tatizo? Ndio twasema Mheshimiwa Dan Manyala aresign. Tukija Changamwe jana nyumba yachomeka. Changamwe nyumba za Malandi yachomeka vibaya sana. Gari imechukua 1 hour.
Nyumba hapa inachomeka Changamwe Malandi. Changamwe Malandi nyumba inawaka.
Sasa mambo haya ndio niliwaambia Dan Manyala afaa resign. Aresign kwa sababu kazi imemshinda ndugu zanguni, kwa sababu leo kama nyumba za chomeka, magari hayana maji, na pale ni karibu na magari ya fire yako pale Changamwe na watu hawapati huduma. Ndugu zanguni, hii ni shida kubwa sana ndani ya Changamwe. Hii ni aibu hata kwa MCA wao wa pale Changamwe, Bwana Ogutu. Kama nyumba za chomeka na magari yako pale Changamwe, watu wamekaa, magari hayana maji, wanasema mpaka magari yatoke town. Ajabu. Ndio tunasema Dan Manyala resign katika kaunti hii ya Mombasa. Si hayo tu, angalieni barabara hii ilipiga kelele sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni njia ya Mshomoroni. Njia ya Mshomoroni hii, angalieni hii barabara ilivyo. Barabara hali yake ni mbaya sana ya Mshomoroni. Muiangalie tu hapo gari zinazopita. Barabara Mshomoroni hali yake ilivyo, na raia wanalipa ushuru katika kaunti hii. Raia wanalipa ushuru Mshomoroni. Angalieni barabara. Barabara hii, maji, hali ilivyo hii. Barabara Mshomoroni.
Hii ni barabara, Hii ni barabara ya kwenda Mshomoroni pale Lights.
Waziri Dan Manyala.
Miaka nenda miaka rudi, na wakazi wa sehemu zile wanalipa nini? Ushuru. Ndugu zanguni, tusidanganyane. Ndio nikawaambia Waziri Dan Manyala aresign katika, na mimi nimekwambia ndugu yangu governor, mawaziri kama hawa ndio wanao kuangusha ukaambiwa ufanyi kazi. Ni waziri kama hawa uzembe. Mawaziri mazembe hawastahili kupewa hizi nafasi za kazi. Mheshimiwa Gavana, nasikia uchungu kama raia wanaumia, na huyu mama aliyochomekewa na nyumba Changamwe, kuku wake 400 wamechomeka. Sasa hii ni ajabu. Pale pale Changamwe fire iko pale pwana mdomo, wanashindwa, gari hazina maji, barabara ni mbovu. Mheshimiwa Gavana, sasa waziri kama huyu mzembe muondoshe katika kazi boss. Muondoshe. Leo kama waziri huyu hawajibiki, Mwembe Tayari hali taabani, ukija Majengo hali taabani, Jomvu hali taabani, Changamwe hali taabani, barabara. Waziri huyu anafanya kazi gani? Hawezi kukusaidia wewe. Mheshimiwa Gavana, muondoshe. Kwa hivyo Mheshimiwa Dan Manyala, resign boss. Resign Mheshimiwa Gavana. Huyu mpatie resignation, hatufai. Hatufai. Kitu chengine nikimnukuu Mheshimiwa Spika, kauli yake kule Changamwe aliyozungumza si kauli nzuri kimimi, kwa sababu yuko mheshimiwa mmoja kule upande wa Kwale County wakiitwa Simon Mkala. Kauli hii ndio ilimfanya Simon Mkala akakosa kazi, akakosa kazi ya ubunge ndani ya Kinango, kwamba kina mama huko mbele mtanipa na kina baba huko nyuma mtanipa. Ndio kauli aliyoitumia Mheshimiwa Harub Khatri. Kwa hiyo Mheshimiwa Harub Khatri, hii kauli iondoshe. Hii italeta fitna kwa mabibi za watu na waume wa watu. Hii kauli ondosha Mheshimiwa Spika. Hii kauli ndio alimbwaga Mheshimiwa Simon Mkala kwamba anomayo kombere mundaniva na ano baba kwa nyuma mundaniva. Sasa hii kauli ndio wewe unaitumia na ndio utapigwa nayo kisiasa.
Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kauli hii ondosha, Mheshimiwa Spika. Usiseme oh, mimi si siasa. Unaofanya ni siasa, wafanya nini? Wafanya siasa boss. Si hatu unafanya si vitu vya bure. Hata hii masala ya kutoa huduma za macho, si wewe unastahili kutoa, wajipigia debe. Hizi si wewe boss. Kwa hiyo hii kuna mahali mahususi, jambo la wanasiasa. Pili, ndugu zanguni, mimi nasikitika sana kwa wakazi wa Mvita wanavyodhalilika na kiongozi wao. Niliwaambia Mheshimiwa Boy Scout, mara ya ngapi hii wazungumza bunge toka miaka mitatu? Mara mbili. Boy Scout wazungumza mara mbili, kizungu broken English unaozungumza wewe Mheshimiwa Boy Scout. Sasa wakazi wa Mvita bado pilau bado iko, huyu waundia pesa na anasema anaweka 100 million ya kampeni yake. Je, mtakula pesa sana nyinyi? Anaweka pesa kibao. Huyu anaitwa nani? Pochi Nene, anaitwa Pochi Nene, atawapamba vizuri sana, mumregeshe bungeni. Mimi kitu chengine namwambia rais ambaye mtarajiwa wa sita, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwamba dada yetu Millicent yuko katika chama cha Wiper, ambaye ni mkuu wa chama cha Wiper ndani ya Mombasa. Jamii yako wanampiga vita sana Millicent. Na hiki chama ni cha kitaifa ama ni chama cha Kamba Nation? Kwa sababu nasikia uchungu kama jamii yako yampiga vita huyu, sisi tunakunga mkono ambao sisi si Wakamba, lakini leo jamii yako inampiga vita Millicent, Millicent inampiga vita. Je, hiki chama cha jamii ya Kamba Nation, Mheshimiwa Kalonzo? Kwa hivyo lazima urekebishe, hata kule Magarini lazima urekebishe, Mheshimiwa Kalonzo. Huwa wako si uongozi, wewe ni kiongozi mtajika, lakini watu wako chini, Mheshimiwa Kalonzo, wanakubwaga. Leo ndugu yetu ambaye alikuwa anapigania na kiti cha DCP kule Magarini, zile kauli anazotoa ni kuonyesha Mheshimiwa Kalonzo unaleta ukabila katika hii mwambao wa pwani. Ndio maana anasema ukija pwani huwa wataka kukutana na jamii ya Wakamba peke yake. Mheshimiwa Kalonzo, hii taswira ondosha, ndio Millicent anataka kuondosha taswira hii Millicent, lakini jamii yako wana ukabila mkubwa sana ndani ya pwani. Kitu chingine ndugu zanguni, tunaona rais ile kauli aliyotoa kule nje katika spichi zake, ile ni 0 plus 0 anayozungumza ndugu yangu Thabiti, 0 plus 0, kwa sababu leo huwezi kuzungumzia masala yale huku kwetu watu wanaumia. Watu wanaumia. Nikimalizia mimi namjibu ndugu yangu Hassan Sarai, bado niko na wewe Mheshimiwa Hassan Sarai kwamba ukisema Martha Karua sijui nani, wewe kitu gani unafanyia watu wako wa pwani? Si mazungumzo boss. Wewe unataka kiti cha ugavana, mbona huwapatii vijana nyenzo za kufanya kazi na nafasi ziko? KPA mwatuambia mwataka kupandwa KPA, vijana wa kipwani ni wangapi wewe Hassan Sarai ndani ya KPA? KPA Captain Ruto failure. Failure. Alafu anashirikiana na ndugu yake yule wa Docs Workers Sang kuhujumu wanati wa hapa pwani. Sasa wewe kama Hassan Sarai uzungumzie masala haya na NSG, na hapa ni kwako Mvita, eneo la pwani ni lako Mombasa, lakini vijana wanaanguka migokaa na kunywa pombe. Wewe Sarai ukija kuwapatia pesa na kuvuta bangi hao vijana na kunywa pombe, wewe acha kutudanganya bwana. Wewe Hassan Sarai kaa Nairobi, hujaweka kura zako hapa. Na mimi nawaambia ndugu zangu wa pwani, tuchukueni kura kwa wingi, tulete mabadiliko ndani ya pwani ama ndani ya Mombasa. Tutachagua viongozi wale tunaowataka sisi. Tusije tukaja tukatukanwa kama yale alikuwa akituambia ndugu yetu Dr. Mkeni kwamba makunguru hawapigi kura. Sasa makunguru watapiga kura. Na waombeni ndugu zangu wa pwani, tuchukueni kura kwa wingi, hususan Mombasa County. Tumechoka na matusi ya jamii wale, tumechoka na matusi ya jamii wale, tusije tukaja tukatukanwa tena. Watu wajitokeze kwa wingi kuchukua kadi za kura. Shukran sana.